Maoni ya jumla kuhusu utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2016/17. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, kamati ilitoa maoni yafuatayo. Moja, utekelezaji wa bajeti kwa Wizara ya Nishati na Madini haukuwa wa kuridhishwa kwa kuwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo hazikuwasilishwa kwa wakati na miradi mingine haikupelekewa fedha kabisa. Miradi mingi ya REA katika awamu ya pili haikukamilika kutokana na kasoro mbalimbali kama vile uainishaji wa maeneo bila kuzingatia vijiji na vitongoji ambavyo tayari vina wananchi wengi na ufungaji wa mashine umba yani transformer nyingi kutokidhi mahitaji ya eneo husika. Serikali iangalie upya namna bora ya kuwasaidia wachimbaji wa kati kwa kuwapatia maeneo ya kutosha kwa kuwa wameonesha nia ya dhati ya kuendeleza sekta ya madini. Ruzuku iliyotolewa na serikali kupitia Wizara ya Nishati na Madini kwa wachimbaji wadogo wadogo haikusimamiwa vizuri na hivyo kushindwa kuleta tija kwa wananchi waliokusudiwa. Aidha, serikali inapaswa kutoa elimu ya kutosha kwa wachimbaji juu ya ruzuku wanazopokea kutoka kwa serikali. Pamoja na mipango mizuri ya TPDC katika kuendeleza sekta ya gesi asilia nchini, ni lazima serikali iwekeze fedha za kutosha katika miradi ya gesi ili kuharakisha azma ya nchi yetu kuingia katika uchumi wa viwanda. Na serikali itenge fedha za kutosha na kuzipeleka kwa wakati kwenye miradi ya kimkakati kama vile mgodi wa makaa ya mawe Kiwira ambao mpaka sasa hakuna shughuli zozote za uendelezaji wa mgodi huu.